Tunaendelea kuwaletea yale yanayojiri ndani ya viwanja hivi vya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, ikiwa haya ni 45 ndani ya viwanja hivi vya maonyesho vya Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Na kusema kweli, ndani kuna mambo makubwa mazuri. Karibuni, na kipindi cha leo tunaanzia banda hili la Wizara ya Madini. Kiukweli ukiangalia hii branding hapa juu utakubaliana na mimi kwamba hili ni banda la washindi. Hebu tuingize ndani ya banda hili la madini, na ikiwezekana tutazungumza pia na katibu mkuu, tutazungumza na mkurugenzi mkuu wa TanTrade, tutazungumza na mwenyekiti wa Tume ya Madini, tutazungumza na kamishna wa Tume ya Madini na kuonyesha kuna nini na mambo mazuri yaliyoko ndani ya banda hili. Karibuni. Hapa ndani mnaweza mkaona jinsi palivyo. Yaani kiukweli haya maonyesho sasa yanapata sura ya kimataifa kabisa. Yanaanza kufanana na yale maonyesho mengine tunayokwenda ya kimataifa. Unaona hiyo branding ilivyofanywa. Sasa niwatembeze kidogo kidogo sehemu mbalimbali za banda hili muweze kuona mambo yao. Na tumepata bahati ya kuzungumza kidogo na katibu mkuu ambaye tumemuona hapa. Labda kwa kuanzia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, utupe kidogo reaction yako ya maonyesho na banda lenu lilivyo, alafu tutazungumza na mkurugenzi mkuu kidogo wa TanTrade kutuambia mwelekeo ulivyo, na kwa sababu kesho kutwa tunafungua rasmi, tuandae wananchi wajitokeze kwa wingi.
Kwa ujumla nimetembea mabanda mengi, sio tu hili la sekta yangu, na kwa kweli maonyesho ya mwaka huu yamefana sana, na kama ndio yanaanza, nafikiri mpaka kufikia Jumatatu ambayo nategemea mabanda yote kuwe na watu yatakayofana. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi. Sekta ya madini iko kwenye jengo hili. Ukitokea hapo nje unaona mabango ya Wizara ya Madini, na humu ndani kuna kampuni za aina mbalimbali zinazotoa huduma na au zinazoshughulika na uchimbaji na uuzaji wa madini. Lakini kuna taasisi za serikali zote zinazohusiana na kutoa huduma kwa ajili ya wafanyabiashara na wachimbaji wa madini. Na kuna bidhaa nyingi zinazouzwa. Kuna bidhaa za vito, kuna bidhaa za metal kama dhahabu. Kwa wadau wanakaribishwa si tu kuona na kununua bidhaa zile. Zipo pete nzuri sana, kuna cheni nzuri sana, na elimu pia inatolewa jinsi gani unaweza kunufaika au kushiriki kwenye uchumi wa madini.
Tukija kwako mkurugenzi mkuu wa TanTrade Balozi Edwin Rutageruka, mmefanya kazi nzuri kubwa ya kuonekanika. Unaeleza nini sasa wananchi kwa hizo siku mbili za kesho Jumapili na kesho kutwa Jumatatu ufunguzi rasmi?
Nashukuru sana. Kama alivyosema katibu mkuu, ili ushiriki wa sekta ya madini safari hii umekuwa ni mkubwa na wana banda zuri. Ambacho nimekigundua humu ndani ni kwamba kuna mjasiriamali wa chini kabisa na mchimbaji wa chini mpaka yule mkubwa kabisa, yale makampuni makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo nachowaomba sana wananchi waje waone sekta ambayo itatutoa kimasomaso kama wote tukiweka nguvu kubwa, serikali na sekta binafsi. Na hapa unaweza ukaiona kabisa kwamba ile partnership ya sekta binafsi na serikali inaonekana wazi wazi hapa, kwa sababu hata makampuni makubwa ya madini na wenyewe wana kitu kinaitwa CSR, Corporate Social Responsibility, ya kusaidia madawati, kusaidia kuchimba visima. Sasa hapa ndio mahala pa kuyajadili yote, serikali na sekta binafsi tuweke ubia, tuangalie uchumi wa madini unasukuma vipi uchumi wa taifa letu. Asanteni.
Na niko hapa mbele ya banda hili la Stamico tukiwaletea ushiriki wa Stamico kwenye maonyesho ya Saba Saba. Hawa Stamico walishinda jana kama mliona, na kuna dada atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo kwenye banda la Stamico kuna nini na nini.
Mimi naitwa Happy Mbenyange, ni mhandisi mchenjuaji madini Stamico. Tumekuja Stamico kushiriki katika maonyesho ya Saba Saba kuonesha miradi tunaoifanya kama Stamico. Tumekuja kuonesha umma ni kitu gani tunachokifanya. Stamico kama Stamico, sisi tuna kazi mbalimbali, tunawekeza kwenye sekta ya madini, tunasimamia wachimbaji wadogo, tunafanya shughuli za kitafiti mbalimbali za madini kwa maana ya uchorongaji, na pia kwa sasa tumekuja na bidhaa zetu mpya mbili. Tumekuja na mkaa mbadala wa kuni na mkaa wa kuni unaitwa coal briquette. Huu ni mkaa ambao utamkomboa mwananchi na pia unasaidia kutunza mazingira, kwa sababu hatutakata kuni tena, tutatumia mkaa ambao tunauchimba wenyewe kutoka Kiwira kwenye mgodi wetu wa Kiwira. Na pia tuna kiwanda cha kusafishia dhahabu cha refinery ambacho tuliona kilizinduliwa tu mwezi uliopita na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na pamoja nasi katika banda hili tuko na kampuni yetu tanzu ya Stamigold ambao watajitambulisha na wataonyesha kazi ambazo wanazifanya.
Tumeingia kijisehemu cha pili ndani ya banda la Stamico ambako ni kijisehemu cha Stamigold. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake na kutueleza kidogo nyinyi Stamigold ni wakina nani na hapa mnafanya nini, na mpaka shati nimeona limeandikwa Fred Mwakabeta, mnatisha.
Asante sana Bwana Pascal Mayalla. Kwa majina naitwa Fredi Makwebeta, ni afisa usalama na mafunzo wa mgodi wa Stamigold. Mgodi wa Stamigold unamilikiwa na serikali kupitia shirika la madini la taifa, yani Stamico. Kwa hiyo ni kampuni tanzu ya Stamico. Mgodi wa Stamigold uko Biharamulo, mkoa wa Kagera, na ndio mgodi pekee Tanzania unaomilikiwa na serikali kwa 100% na wafanyakazi wake wote ni wa Tanzania. Japo tuna makampuni ya wakandarasi pale kama Caspian na yenyewe pia ni kampuni ya Mtanzania, lakini yeye ndio kidogo ameajiri watu wa mataifa tofauti tofauti. Lakini mgodi kama mgodi wenyewe ambao ni kampuni amini, mgodi wenyewe umeajiri wa Tanzania. Sasa shughuli zetu tunafanya shughuli za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na usafirishaji na uuzaji wa dhahabu. Sasa sambamba na shughuli zote hizo ni kwamba huwa inaenda pia na swala zima la usalama, afya za wafanyakazi, lakini pia na uokoaji. Kwa hivyo hapo unavyoviona mbele yako hivi vifaa mbalimbali ni vifaa ambavyo tunavitumia kwenye shughuli zetu za kila siku za kutolea mafunzo ya usalama, lakini pia mafunzo ya uokoaji. Lakini hatuko hapo tu, pia swala la ulinzi wa mazingira tumekuwa tukiliangalia kwa mapana zaidi. Lakini pia masuala ya usalama wa mashine ambayo tunakuwa tunazitumia kwenye shughuli zetu za uchimbaji, utafiti na uchenjuaji. Kile kiwanda chenyewe cha kuchenjulia dhahabu pia tunaangalia sana usalama wake, lakini ile final product ambayo ni dhahabu pia tumekuwa tukizingatia sana pia usalama wake, pia usalama wa kemikali mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia katika uzalishaji wa dhahabu. Kwa hiyo swala la usalama ndio kitu cha kwanza kabisa, na kauli mbiu yetu kwenye usalama inasema kazi yetu ya kwanza na jukumu letu kuu ni usalama wako. Kwa hiyo baada hapo sasa ndio shughuli zinakuwa zinaendelea. Kwa hivyo nitamkaribisha mjiolojia wetu ili aweze kuelezea namna gani tunafanya zile tafiti za kuchukua sampuli mbalimbali za miamba na kuweza kuzipeleka maabara kwa ajili ya kuzichunguza na kujua kwamba kuna kitu gani. Asante sana Bwana Pascal.
Sasa kabla sijaenda kwa huyo mjiolojia wenu, watazamaji, kuna kitu kizuri kuhusu Stamigold. Si mnajua Tanzania tuna dhahabu, tuna migodi mingi, sijui Mabariki huko, ma GGM manani. Kumbe jamani, ile migodi mingine yote sio yetu, ya wenyewe wawekezaji. Wakipata dhahabu faida ni kwao Ulaya. Mgodi wa Tanzania ni huu Stamigold peke yake. Kuna shida gani nafanya mpaka tunakuwa tuna migodi? Yaani kumbe mgodi wetu ndio huu mmoja tu, kama tuna madhahabu, maalmasi, manini. Tunashindwa nini sisi? Kwa kifupi tu.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kwamba hapo kabla hii teknolojia ya madini hatukuwa nayo. Hii tumeletewa baadaye sana. Lakini kwa kutuletea kwetu sasa ni kwamba kwa sababu sisi Watanzania pia tuna vichwa vizuri vya kuweza kujifunza na kuweza kutenda, basi ndio maana sasa unaona tumeanzisha mgodi wa Stamigold ambao tuko nao wa Tanzania. Lakini mbali na hapo ni kwamba kuna tafiti zingine zinaendelea katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuwa na migodi mingi ambayo itakuwa inamilikiwa na serikali. Na serikali ishatoa maagizo kwamba Stamigold isiwe Stamigold peke yake pale, badala yake ijitanue, ifungue na migodi mingine katika maeneo tofauti. Kwa hiyo swala hilo ni kwamba tunalifanyia kazi na tutafanikiwa kufungua migodi mingine zaidi ya Stamigold Biharamulo.
Bwana, nimeona jana mmechukua kombe. Nini kimewafanya nyinyi mkashinda hapa Stamico?
Ni shughuli nyingi za kiubunifu na miradi yetu mikakati ambayo tunaifanya ambayo hasa inaigusa jamii. Kwa mfano huu mradi wetu wa mkaa mbadala ambao unaitwa Coal Briquette, huu ni mkombozi wa mwananchi, mwananchi wa hali ya chini kabisa. Kutokana na kutumia mkaa, sasa tumeleta mkaa mwingine, mkaa mbadala. Hii ni kitu ambacho ni ubunifu wa hali ya juu kwa sababu tutatumia rasilimali zetu zonazo nchini badala ya kukata miti kufanya nchi ikawa jangwa, tutatumia mkaa mbadala unaitwa coal briquette. Na pia kiwanda chetu cha refinery na pia ni bidhaa zetu zonazo ambazo tunaonyesha katika display hapa.
Hivyo ni imetuchangia sana kushinda na muonekano wa banda letu pia.
Hii ni kweli, na jana niwapatie kipande kadogo ka shamra shamra za ushindi kwenye banda hili la Stamico jana baada ya kulamba lile kombe. Haya jamani, jamani, Stamico oye! Stamico oye! Wapenzi watazamaji, nimerudi leo katika banda hili la Wizara ya Madini, na nitawakumbusha kidogo mwanzo nilisema nini, lakini hapa sasa kimetokea kile ambacho tulikisema. Naomba kwanza mkuu wa banda ambaye ameshika kombe ajitambulishe kidogo, mkurugenzi, alafu utuambie kidogo ushindi huu una maana gani kwako. Shika tu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ushindi huu tayari ni hitimisho au ni ushahidi. Ushindi huu wa leo ni ushuhuda kwamba Shirika la Madini la Taifa sasa hivi linapaa kibiashara. Haya yalikuwa ni maonyesho ya kibiashara ya kimataifa, na sisi tulikuja kibiashara na tumeweza kuwa washindi wa kwanza overall. Kwa hiyo mtaona sasa hivi Stamico inapaa kibiashara.
Jamani, hongereni sana. Basi na wapenzi watazamaji, sasa baada ya kumsikia mkurugenzi mkuu wa Stamico akisema sasa ni uthibitisho kwamba tunapaki biashara, mimi nitawarudisha nyuma kidogo tu nilisema nini kuhusu hili banda la Wizara ya Nishati na Madini, alafu tunamalizia. Kiukweli ukiangalia hii branding hapa juu utakubaliana na mimi kwamba hili ni banda la washindi. Hebu tuingize ndani ya banda hili la madini, na ikiwezekana tutazungumza pia na katibu mkuu, tutazungumza na mkurugenzi mkuu wa TanTrade. Na sasa ndio nimeingia ndani ya banda lenyewe zuri kuliko mabanda yote ndani ya maonyesho haya, banda la madini. Tuna mbele ya ndani ya banda la madini kuna taasisi nyingi nyingi, lakini mojawapo ni Tume ya Madini. Tuna ofisa habari wa Tume ya Madini atajitambulisha kidogo, alafu meneja wa banda. Tuna meneja wa banda hili la Tume ya Madini atatutambulisha jina lake, alafu atuambie kwa kifupi wawezaje kufanya kitu kizuri namna hii kwenye maonyesho haya.
Mimi naitwa Grayson Siegfried Mwase, ni meneja habari na mahusiano wa Tume ya Madini. Kwa kweli mwaka huu tumejipanga kweli kweli, tulikuja na idea ya kwamba tuwe na mtaa wa madini, ambapo katika mtaa wa madini kuna wachimbaji wakubwa wa madini, kuna wachimbaji wa kati wa madini, kuna wachimbaji wadogo wa madini, kuna masonara, kuna wale watoa huduma kwenye madini, na pia kuna wafanyabiashara masonara wanaofanya biashara ya kuuza vito, pete za dhahabu. Kuna pia tuna ndani ya hili jengo kama unavyoona kuna soko la madini ambapo huduma mbalimbali zinatolewa. Tunawakaribisha wananchi waje katika banda letu kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na biashara ya madini.
Mimi jamani, sijifanyi kwamba ni mwana mazingaumbwe wala sijifanyi shea haya, lakini hiyo Jumatatu tutazungumza vizuri, kwa sababu huku ndani pia kuna mabanda ya washindi watakopata zawadi. Yaani kuhusu hapa naomba nisiseme, alafu watu wakanisikia, alafu jamaa wakaja kushinda wakaanza kusema Pascal Mayalla alisema. Kuna vitu vingine ni macho tu mwenyewe yanaona. Kama kuna mtu mwingine yote mwenye lolote la kusema katika kufurahia, tufurahie, haswa meneja wa banda. Yes, mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi.
Asante sana, naomba nishike. Asante sana. Mwenyekiti wa bodi pia ameonyesha furaha yake, tena alinong'oneza akaniambia namsifia mtoto baada ya kumsifia mzazi. Hongereni sana.
Asante.
Asante sana.
Kwa niaba ya wakurugenzi wa bodi wa Shirika la Madini Tanzania, tunayo furaha kubwa sana leo kurudi barabarani.
Mwenyekiti wa bodi, karibu.
Shirika la Madini la Taifa lilikuwa liko ICU, nyuma kabisa takataka, lakini sasa hivi kwa kazi kubwa ya management na kwa ushirikiano wa bodi tumedhihirisha kwamba tunarudi barabarani, na hapa tunataka tuonyeshe dunia kwamba sisi Tanzania itakuwa ni kinara na tutakuwa kinara wa Afrika na dunia nzima kibiashara. Ni shirika la umma, lakini tutafanya kazi kibiashara. Yeyote ambaye ana matatizo ya madini, uchorongaji, sisi ndio kazi yetu. Kazi kwanza, biashara ndio kipaumbele chetu. Asanteni sana.
Asante sana jamani, hongereni sana.
Stamico oye!
Asante sana.
Stamico mbele! Mbele! Stamico safi! Safi! Kazi iendelee.
Asante. Asante sana. Jamani, tunaendelea kutembelea mabanda ya washindi katika maonyesho haya. Naye mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya biashara Tanzania TanTrade atatueleza kidogo tu reaction yake leo siku ya kilele kwa mambo mazuri yaliyofanyika mpaka hapa tulipofikia. Karibu.
Asante sana. Leo ndio siku ya kilele, tarehe 7 mwezi wa 7.
Siku ya Sabasaba yenyewe, siku ya mapumziko, na kama mtu anatembelea maonesho leo atajionea mwenyewe jinsi watu ambavyo wameitikia, wamefurika katika uwanja, wanatembelea maonyesho na mabanda mbalimbali ambayo yako hapa uwanjani na kujionea bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ndani na kuzinunua pia, kwa sababu wanaonyesha na kuziuza wale ambao wanazitengeneza. Na utaona watu kwa kweli shamra shamra hapa ni kubwa na watu ni wengi sana. Kwa hivyo ukilinganisha maonyesho haya na yaliyopita, utaona kwamba maonyesho ya mwaka huu yamefana kiasi kikubwa sana, na hii inatokana na kwamba katika maonyesho haya kumeongezeka ubunifu, kuna bidhaa na washiriki ambao ni tofauti na walioshiriki katika miaka iliyopita. Kwa mfano, kuna mtaa wa madini ambao nao ni kitu kipya, kwa maana kwamba ukiingia katika ule mtaa utakuta kuna watu wa aina mbalimbali ambao wanashughulika na masuala ya madini, wanaochimba, wanaotengeneza masonara na kadhalika. Kwa hiyo ukiingia kwenye ule mtaa utaona hatua mbalimbali ambazo zinafanyika katika shughuli za madini katika nchi yetu. Kwa hivyo kuna mambo mengi siwezi kuyamaliza, lakini yote yamebadilisha hali ya maonesho, na ya maonesho kwa kweli yanavutia sana, na tunazidi kuwakaribisha watu kwa sababu leo ndio kilele, lakini maonesho yanaendelea mpaka siku ya tarehe 13 mwezi huu.
Na kwa kauli hiyo hatuna la ziada katika siku hii ya leo kwenye kipindi hiki cha Sabasaba na PPR. Kwa kweli leo kilele Sabasaba imenoga, watu wamejitokeza kwa wingi sana, pamechangamka. Tuendelee kukutana nasi hapo kesho na siku 13 na siku 6 zilizobakia mpaka tarehe 13 kwa vipindi vingine vya Sabasaba na PPR. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.
Jane Chazi, kwaherini.